For the public consumption. Gentleman is here.
Ni mwezi uliopita Novemba 24 iliwekwa wazi kuwa Derek Chauvin alikuwa afisa usalama huko Minneapolis alihusika na mauaji mwaka 2020 kwa kumuua kwa kumkandamiza kwa goti George Floyd mwenye asili ya watu weusi ambaye kwa sasa yupo jela. Huyu Derek Chauvin anatumikia zaidi ya miaka 22. Ilielezwa kuwa alichomwa visu takriban 22, yani aliponea chupuchupu kufariki, na hii ni kutokana kuwa katika gereza ambalo anatumikia kifungo chake mfungwa mwenzake aliamua kuchukua maamuzi hayo, yani kutaka kuyaondoa maisha yake, licha kuwa alipatiwa matibabu na kupona. Sasa baadaye ikaelezwa kuwa mfungwa aliyehusika kutaka kuyakatisha maisha ya askari huyo wa kizungu amefunguliwa mashtaka kwa kuhusika kwa jaribio la kutaka kuua kwa makusudi, lakini yeye mwenyewe hapo baadaye alisema kuwa Black Friday aliamua kuitumia kama fursa kwa ajili ya kuheshimisha Black Lives Matter kwa kile ambacho alikifanya Derek Chauvin kwa yaondosha maisha ya George Floyd. So yeye ndicho kitu ambacho aliamua kudedicate kwa watu weusi kwa nchini Marekani. Taarifa za sasa according to the New York Post wameeleza kuwa tayari Derek Chauvin ameimarika kiafya na amekwisha kurejeshwa kwenye gereza ambalo anatumikia miaka yake 22 na nusu, na sio hivyo tu, amerejeshwa kwenye gereza ambalo yupo pamoja na yule mfungwa mwenzake ambaye alitaka kuiondosha maisha yake, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwa tishio na kutengeneza sintofahamu na wasiwasi kwa familia ya Derek Chauvin, wengi wakisema kuwa hawana imani na mfungwa yule kwa kile kitendo ambacho alikifanya hapo awali, na kuwa baada ya matibabu ya muda aliyopatiwa Derek Chauvin baada ya kuondolewa kwenye chumba cha watu mahututi kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yakimsibu, na kuwa kwa sasa hali yake ya kiafya imezidi kuimarika. Familia ya Chauvin aliyekuwa askari huyo wa kizungu imeomba it's better kwa sasa watu wa magereza kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kumprotect mtu wao ikiwezekana kuhamishwa gereza ama mtu aliyetaka kuhusika kuyaondosha maisha yake kubadilishwa ili kuepushwa kwa shambulizi jingine dhidi ya ndugu yao. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeelezwa na New York Post. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.